Habari za jioni. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze nyinyi pamoja na wawezeshaji pamoja na mkufunzi wetu Dr. Tandao ambaye nimemkuta hapa, ingawa nasikia kakaangu Shona alikuwepo hapa. Sisi shirikisho ambao tunafanya kazi kwa pamoja na bodi ya ligi tumeweka msisitizo sana kwenye uwezeshaji wa mafunzo. Tumeshaanza mafunzo haya muda mrefu tu. Tulishafanya pamoja na wenye viti wenu. Tulikutana Zanzibar kule, lakini pia pamoja na vilabu vya Zanzibar, lakini makatibu wakuu wa mikoa na wengi wadau ambao wako kwenye mpira kwa magrupu tofauti tofauti kama alivyozungumza. Lakini kwa mwezi huu tulikuwa na mfululizo mrefu tu wa kozi hizi za watendaji. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza, ingawa bado sikuridhishwa sana na attendance. Kukosekana kwa vilabu vitatu ni pengo kubwa sana. Kuna mambo mengine si ajabu yatawapita, lakini pia itakiwa waje watu wawili wawili. Ni klabu tano tulizokuja na watu wawili wawili, wengine wamekuja mtu mmoja mmoja. Ndugu yangu wa KMC pale amesema hii kozi iwe ya muda mrefu kidogo, lakini mwenzake sijui kamwacha wapi. Sasa inaonyesha jinsi gani bado hatujakuwa serious. Na kweli sisi kozi ambayo tulikuwa tunafanya fupi ilikuwa ya wiki siku 5, na tulikuwa tunaondoka kabisa sehemu ambazo tunaenda sehemu ambayo haina klabu kabisa, kwa hiyo mtu asije akapata excuse akaondoka. Lakini kozi ambazo zimetusaidia na wengine tumefika hapa pia kwa ajili ya hizo kozi, zilitupa mwanga. Dr. Tandao alikuwa na Ashford na mwingine nani yule Mfaransa Yoga Yoga.
Jognefa.
Tulikuwa nao. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa assignment za kufanya, na wakati huo unakuta kulikuwa na makatibu wa kuchaguliwa na wengine ilikuwa ni watu wazima, lakini tulikuwa kwenye kozi ile nadhani wadogo ilikuwa ni mimi na Mgoi kama sikosei. Mgoi alikuwa kiongozi wa Ashanti, Wa Ashanti. Na mwingine labda Gebo Peter alikuwa kiongozi wa Manyema, marehemu Gebo Peter. Lakini wengine nilikuwa ni watu wazima.
Watu wazima.
Na Madega wa Yanga. Tulikuwa na Madega wa Yanga pia. Lakini wengine wote wengi walikuwa watu wazima.
Wengi walikuwa watu wazima.
Lakini ilitusaidia sana. Na wakati ule tulikuwa na msisimko kwa sababu tunataka tufanyeje? Tulikuwa tunataka vilabu tupate haki zetu. Wakati huo kuwa na vilabu kukusanyika kwanza mwanzoni ilionekana kama uhaini fulani hivi. Wakaanzisha chama chao wanaita Utafok.
Mm.
Kwa yuko Jamal Baisari, yuko
Lema,
Marehemu Lema.
marehemu Lema, Meja Lema.
Meja Lema.
Walikuwa kwenye mstari wa mbele. Lakini hatimaye tukafanikiwa. Baada ya mafunzo tukawa na declaration. Declaration ikasema lazima tuanzishe chombo cha kusimamia ligi chenyewe. Na bahati nzuri wakati kinaanzishwa mimi nishafika tena, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, nawakilisha vilabu kwa utaratibu uliokuwepo wakati huo. Tukapata nafasi ya kuwa kiongozi wa kwanza wa hiki chombo. Kaenda Mpaka kwenye michakato mingine. Sio sema kweli, siku moja hii vingine tumeviruka, inabidi tutayarishe.
Sawa.
Na bahati nzuri kwenye udhamini wetu na Azam kuna package ya development.
Sawa.
Lakini pia kama tutapata hela za FIFA tutaangalia, tuangalie uwezeshwaji watu wakae, lakini tutakuwa wakali kidogo, tupate watu ambao ni proper, lakini na watu ambao watakwenda kutekeleza. Na wakati mnaitwa kule mtaelekezwa na baadhi ya vitu, mje jinsi ya wale wanaotakiwa kuripoti, kwa kuripoti labda financial reports za kawaida tu zile, lakini pia na makatibu wakuu, ingawa makatibu wakuu wengi najua ni watu ambao wana uwezo wa kuweza kusimamia ofisi zao. Na ilikuwa ni lazima pia condition kwamba lazima kuwe na ofisi. Hayo yote nadhani tutaangalia jinsi gani ya kuyafanya iwe bora zaidi, lakini labda leo tumeanza kuitana hapa angalau kuanza kuwa na utaratibu huu, na tutapeana na maelekezo mengi tu ya kuweza kufanya. Mimi ni matarajio yangu kwamba angalau kwa machache kutakuwa na mabadiliko kwenye utendaji kwenye vilabu vyetu. Na bahati nzuri ukiangalia vilabu vingi taasisi ni Simba, Yanga ambao wanaenda kwenye mabadiliko. Coastal Union ndio imebaki hapo. Lakini bila kubadilika, bila kwenda kisasa, hatutaweza kufanikiwa. Ligi inayokuja itakuwa ngumu. Nyinyi ni watendaji, mkasaidie viongozi wetu. Angalau kuna changamoto zinatokea, zile changamoto tuzichukue, tuweze kutafuta njia bora zaidi ya kuzitatua kuliko kuzichukua zile changamoto na kujenga uadui, kutengeneza dhana ambazo hazipo. Ni jambo ambalo mimi sidhani. Sisi wote ni ndugu hapa, ni marafiki, mpira ndio unatuunganisha na mpira una nguvu. Sijui kama unakumbuka walituonyesha clip ile ya Power of Football. Wale watu walikuwa na vita, wakajaribu njia nyingi, Umoja wa Mataifa ukashindwa, lakini ukatafuta mechi ya mpira ikaenda ikachezwa pale. Wakati mwingine utakapokuwa kwenye mafunzo, basi uje wachezee waone mpira. Kwa hiyo mpira ukiutumia vizuri, ukiutumia vibaya utachafua hali ya hewa na unaweza ukatuharibia kila kitu. Lakini wenye dhamana nyinyi watendaji, msiwe wanasiasa. Wanasiasa tuachieni sisi. Msimu huu tuna mambo mengi ambayo tumedhamiria yabadilike. Na kama kawaida tunasema kila msimu unaokuja tunataka uwe bora zaidi kushinda msimu huu unaopita.
Sawa.
Hata mwaka huu kwenye tunzo zetu pia tutakuwa tumeziboresha tofauti na za miaka ya nyuma. Lakini pia mwaka huu nadhani tuna tunzo ya kwenye mikoa, kiongozi bora au mkoa bora.
Yeah, mwenyekiti bora wa mkoa.
Mwenye bora. Kwa hiyo kwenye bodi nako, hebu masio wako anza kuwafanyia assessment. Tuwe na CEO bora.
Sawa.
Haiwezekani tuna meneja bora wa uwanja tushindwe kupata CEO bora.
Sawa.
Sawa jamani?
Sawa.
CEO bora maana yake nini? Kuna correspondence, jinsi gani unavyowasiliana naye, jinsi gani anavyoreact na mambo, jinsi gani anavyo meet deadline, compliance yake iko vipi. Zote hizo tutakuja tutatoa zawadi, kama tutaita ni ya mwenyekiti wa bodi ya ligi au ni ya nani, naitoa.
au kama tunaita ya Dr. Tandau ya governance, yeye mwenyewe aje naye apresent pale, ni motivation. Kwa hiyo tusidharau vitu ambavyo labda unaweza kuviona ni vidogo, lakini vinaongeza value sana. Nisichukue muda mwingi, nadhani mmepata picha ambayo tunayo sisi na tunataka tufanye, lakini pia naomba tusaidiane. Bila kuwa na vilabu vyenye mifumo bora hatuwezi kupata timu bora za taifa. Kuna zawadi pia nimesema tutakuwa tunaitoa, na nimeizungumza kwamba ikiwezekana iwe $10,000 kwa klabu ambayo itakuwa na program nzuri za vijana kama ambavyo inatakiwa. Nyinyi ndio watendaji. Sasa mkikaa tu basi ni hiyo timu kubwa tu. Tutacheza mwaka huu under 20, tutaangalia jinsi ya kuicheza kwa bora zaidi, lakini pia tutakwenda kucheza under 17. Sijui wanazo hizo timu? Sio?
Kanuni na walazimisha wawe nazo, na wenzetu wa kamati ya leseni ndio wako kwenye uchambuzi wa hayo maeneo mbalimbali. Hivi saizi wako mikoani kwa ajili ya kukagua viwanja. Nafikiri waliniahidi mpaka mwisho wa wiki hii wataweza kushare taarifa yao ya maombi waliopokea kutoka kwa vilabu katika hayo maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naamini tukishaipata hiyo taarifa tutaweza sasa kubaini nani ambaye amemiti hizo criteria, nani ambaye haja.
Tutacheza ligi hiyo under 20 tayari, tutacheza timu za Premier League, lakini tutacheza under 17. Under 17 itachezwa kuanzia ngazi ya mikoa. Mwaka jana tumefanya pilot Dar es Salaam hapa. Mwaka huu tutakwenda kwenye mikoa. Kwenye mikoa kule under 17 tutacheza madaraja yote. Premier League, daraja la kwanza, Champions na League 1. Lakini kama kuna academy yoyote ambayo ina timu ambazo za age hizo itacheza. Sasa aibu mkoa ule ipite timu kuwakilisha mkoa ambayo ni academy au daraja la pili au la ngapi, timu ya Premier League haipo. Na wakati amekuja rais wa CAF Motsepe, alizungumza na waziri mkuu, nadhani mlisikia, na alielekeza kwamba baada ya kupata maelezo, kwa sababu akija unakaa naye unamueleza, sasa naona kuna udhamini mkubwa wa Azam na kila mwaka kuna increment. Anasema increment ya msimu unaokuja iende kwenye youth development. Kwa hiyo increment itakayoongezeka msimu unaokuja tutaelekeza kwamba iende kwenye youth. Na ndio maana mko hapa. Financial discipline, compliance ndio mambo ya msingi ya kufanya ili tuweze kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri. Nitangaze kwamba tumeahirisha mafunzo yetu haya. Tumeanza siku moja, lakini tutaanza mafunzo mengine hata kama ikiwezekana katikati ya msimu, angalau kuweza kuwawezesha. Hii tuseme labda tumekuja kufahamiana tu hapa. Niseme asanteni sana.